Oh yes. Karibu sana ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa, channel ya Mod TV. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tayari wamepata saini ya beki kisiki kutoka Gor Mahia ya Kenya. Huyu ni Joash Onyango, tayari amesaini kandarasi ya miaka miwili kutumikia Simba Sports Club. Ikumbukwe kuwa Joash Onyango alijumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars, timu ya taifa ya Kenya iliyoshiriki mashindano ya AFCON mwaka 2019. Lakini muonekano wa Joash Onyango wengi huwa wana wasiwasi nao kwamba inawezekana kuwa ni mzee. Rahasha, Joash Onyango amezaliwa mwaka 1993, kwa hiyo hadi sasa na miaka 27. Kwa hiyo muonekano wa nje usikutie hofu kabisa mwana Simba. Huyu ni bado kijana, nguvu bado ipo. Kwa hiyo tusubiri kipute hapo Msimbazi. Na ujio wa Joash Onyango Simba Sports Club ni maboresho katika safu ya ulinzi. Tunajua kwamba safu ya ulinzi ya Simba Sports Club ilikuwa haina uharaka wa kuclear makosa, lakini Joash Onyango ni mzuri na mzuri wa tackling, kwa hiyo kuna uharaka anao. Kwa hiyo Simba Sports Club wamejiandaa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na mpira wa Kenya wengi tunaojua ni mpira wa fiziki, kwa hiyo pale fiziki ipo kabisa, yani hawana mpira wa lele mama. Wakenya wengi bana waga na mpira wa fiziki. Tunamuona hata Kagere alipokuwa anacheza Gor Mahia, hata sasa hivi yani anavyowasumbua Kagere, akiingia mguuni anaingia kweli. Kwa hiyo huyu Joash Onyango ni mtu mwenye fiziki na mtu mwenye maamuzi ya haraka. Kwa hiyo Simba Sports Club hapa hawajafanya makosa kumleta Joash Onyango. Hebu jaribu kuvuta picha, yani Joash Onyango asimame na Pascal Wawa, kulia yuko Shomari Kapombe, kushoto Mohamed Hussein Tshabalala. Sijui nani atapita hapo yani. Kwa hiyo haya ni maandalizi kabisa, tunaona ni maandalizi kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wamepania kabisa mwaka huu kufika mbali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ujio wake huyu Joash Onyango ni wazi kabisa, Mbrazili Tairone Santos da Silva hatutamuona tena msimu ujao, kwa kuwa hii nafasi ambayo Joash Onyango amekuja kucheza ndo hiyo hiyo ambayo Tairone Santos da Silva alikuwa anacheza, na tumeona kabisa kiwango cha Tairone Santos da Silva cha msimu uliopita hakijalizisha. Yani hata mashabiki wa Simba ukiwauliza kwamba kiwango cha Mbrazili huyu bado, yani hakuna shabiki wa Simba ambaye atakwambia ameridhika na kiwango cha Mbrazili huyo. Kwa hiyo Mbrazili anatoka kinaingia chuma kutoka Kenya hapo. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania.